Sema usai, oh, ndugu amekutenga, oh, mabwana amekutenga, mama mkwe amekutenga, mawifi amekutenga, lakini yuko Yesu Kristo anaweza kufariji siku ya leo, anakuja kukumbatia siku ya leo. Usiangalie mazingira yako, usiangalie hali ulionayo. Yuko mwanaume mmoja anaitwa Yesu Kristo, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, mfalme. Ile kiu ya mabaya inaondoka akishuka ndani yako, ile nguvu ya uzoefu inaondoka akishuka ndani yako. Kimeonyesha waliosema utafika, watashuhudia ukifika. Waliosema utakufa masikini, watashuhudia utajiri. Sema amen.
Unayetenda ni ajabu, kwa akili zetu tusingeweza, lakini ni wewe tu unatuwezesha. Haleluya.
Andika. Kuishi kwa kufuata yaliyo mema kama Mkristo. Kuishi kwa kufuata yaliyo mema kama Mkristo. Kuna maisha ambayo itakiwa uyaishi ukiwa kama Mkristo, na kuna maisha itakiwa mtu aishi akiwa kama mpagani. Kuna vitu ambavyo vitakutofautisha wewe na mtu mwingine. Kuna vitu ambavyo vinakutofautisha wewe na mtu mwingine. Mojawapo ya mambo ambayo yatakutofautisha wewe ni pale ambapo unaishi kwa kufuata yaliyo mema. Haijalishi unapitia nini, una changamoto gani, inabidi ujifunze kuishi katika mema. Tunajua yako mabaya yanaweza katokea kwenye maisha yako. Viko vitu vinaweza kujiibua kwenye maisha yako, lakini kitu ambacho unabidi ukijue siku ya leo ni kuishi katika mema katika maisha yako yote, bila kujali unapitia changamoto gani, bila kujali unasikia nini, kwa sababu mabaya yanapokuja kwako yanakuja kwa ajili ya kutoa katika hatima yako. Vinaweza vikaja vitu vibaya vikaonekana machoni pako na moyoni mwako, kwa kuvifuata ukawa uko sahihi,
Amen.
lakini bila kujua kwamba vinaweza vikaua maisha yako. Ndio maana Mungu ametuwekea mema, ili katika hayo mema Mungu ajitwalie utukufu katika mabaya.
Amina.
Yanapokuja mabaya, zinapokuja changamoto, zinapokuja shida, inapokuja adha yote ya maisha, Mungu ameweka mema ili kupitia hayo mema uzidi kuzidishiwa yaliyo mema. Mema hayawezi kuja kwako bila mema kutangulia ndani yako. Unahitaji mema katika afya, katika uchumi, katika roho, katika maisha yako. Hayawezi yakaja hayo mema bila mema kuishi kwako. Mungu anatazama mema ayaone kwako, ili apate kuachilia mema kwako. Bila hayo mema ni ngumu sana. Unajua watu wengi wamedumu katika kufuata, nimetendewa, nimefanyiwa, nimesikia, nimeambiwa, nimewahi kuambiwa, nimewahi kusikia, ndio maana nimefanya hivi, nimewahi kusikia, ndio maana sifanyi, nimewahi kuambiwa, ndio maana nimeacha, nimekasirika, moyo wangu nauma, mimi sina amani. Nini? Kwa sababu adui ameweka.
Kristo, lazima maisha yako yote udumu katika kutenda mema.
Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Lazima udumu katika kutenda mema.
Amen.
Usiangalie nani na nani namtendea. Wewe tenda mema kwa ajili ya Kristo.
Amina.
Yesu hakumbagua mtu kwa namna yoyote. Yesu hakumbagua mtu kwa picha yoyote. Yesu alitenda mema wakati wote. Nami nimejifunza haya, ndio maana nakufundisha haya.
Amen.
Pasipo kutenda mema, kuna vitu vingi utajizuilia, vitu vingi utajizuilia, kwa sababu mema ina tabia kuyavuta yaliyo mema ya kiungu, yale Mungu ambayo yakusudia katika maisha yako yatakuja kupitia yale mema unayoyatenda.
Amina.
Kuna watu wengine wamekalisha mabaya mioyoni mwao, wanasahau kwamba mimi nimewahi kutendewa mema, wanasahau. Ukitenda mabaya na kumbuka hayo mabaya. Nataka mwaka uvuke ukiwa umebeba mema moyoni mwako, uvuke ukiwa umebeba mazuri moyoni mwako, uvuke ukiwa mabaya umeyafukia.
Amina. Amen. Amina.
Mabaya fukia mwaka 2024.
Amen.
Vuka na mema, hata kama umeumizwa, hata kama umejeruhiwa, hata kama umekwazwa, hata kama umeachwa, vuka na mema.
Amina.
Hakuna fungu ambalo linaweza kasaidia maisha yako kuongezeka ama kuwa kielelezo kama kuvuka na mema, kama kukaa na mema, kama kuishi na mema. Wengi wameharibiwa maisha yao kwa sababu ya mabaya. Kumbukumbu la Torati 30 anzia 1,
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 mstari wa kwanza anasema,
soma sura yote
Amen.
mpaka 20.
Tena itakuwa mambo hayo yote
Tena itakuwa mambo hayo yote yatakapokujilia, baraka na laana.
yatakapokujilia, baraka na laana.
Angalia, zinakuja baraka na laana. Sema amen.
Amen.
Baraka inawakilisha mema. Sema amen.
Amen.
Inawakilisha nini? Mema. Yaani yatapokuja mema kwako, yatakuja mabaya kwako. Utakapoyaishi yaliyo mema, utakuwa na matokeo ya baraka. Utakapoyaishi yaliyo mabaya, utakuwa na matokeo ya laana. Ndio maana yake. Sema amen. Anasema atakapokujilia baraka na laana, maana kuna vitu ambavyo vitakusababishia uwe baraka na kuna vitu ambavyo vitakusababisha uwe laana.
Amen.
Kwa asilimia kubwa wengi tumeyafuata mambo ambayo yatakuwa laana, yale mambo ambayo yatakuwa baraka tumeyaacha.
Amina.
Bwana Yesu sasa.
Amen.
Unaona mtu anatembea moyoni mwake na mabaya, anatembea na hila, anatembea na msononeko, anatembea na mabaya, ameumizwa, ametendwa, amejerulika, anatembea nayo hayo. Unakuta mwili unazoofika, maisha yaendi, uchumi unazoofika, unakuta mambo yaende, unaanza kuota mandoto machafu, ndio mwanzo wa uchawi. Unakuta uchawi ndio umeanza kuingia kwenye mwili wako, ukustahili kuroga, unashangaa unarogeka. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliyapenda mabaya ambayo na matokeo ya laana, ukayaacha yaliyo mema ambayo ndio matokeo ya uzima.
Amina. Amina.
Sinaongea na mtu?
Amen.
Unaona mtu umebeba furushi la ubaya. Mume wangu amenikosea, amenitendea moja, umebeba furushi la mabaya. Mke wangu amenikosea, umebeba furushi la mabaya. Mjomba amenikosea, umebeba furushi la mabaya. Nilienda kwa shangazi akanitenda mabaya, umebeba furushi la mabaya. Yaani hakuna jema hata moja ambalo umewahi kutendewa. Hakuna jema hata moja ambalo umewahi kufanyiwa. Wewe ni mabaya tu. Ndipo tunaona jamii imekuwa na melaana. Wengine wametendewa na wazazi wao, mzazi amemkosea kidogo ndo basi Kitu kidogo kidogo, amesikia neno limesemwa, anasikia amesemwa, basi anasahau hadi urafiki wenu mlikuanza, anasahau kuna siku mwae kula pamoja, anasahau mwae kumpa vitu vingine vya thamani, anavifukia vyote, anaanza kutembea na ubaya moyoni mwake, kila ambacho ni kibaya, lakini jema ameliacha, ambalo hilo jema ndo source ya baraka.
Amen.
Baraka haziji bila neema. Unahitaji ubarikiwe kwa njia ya Kristo, sio kwa njia ya mizimu, sio kwa njia ya uchawi, sio kwa njia ya udanganyifu. Dumu katika kutenda mema maisha yako yote.
Amen.
Ndicho Mungu amenifundisha mimi, ndio maisha mimi ambayo Mungu amenifundisha. Moyo wangu mimi uko safi. Wewe tenda mabaya leo mchana, mimi usiku niko mwingine. Wewe tenda leo asubuhi, mimi mchana niko mwingine. Sijawahi kukaa na furushi la ubaya, kwa sababu hakuna sehemu ya kuhifadhi ubaya moyoni mwangu. Na kuambukiza na wewe uwe hivyo kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina.
Unakaa na furushi, umekaa kanisani, sijui mmoja amekujibu nini, basi umevimba, umevimba, unaabudu ibada, nafikiri ibada ya kichawi. Umevimba kanisani, umenuna, umekasirika, una amani, yani umekasirika, una furaha, watu wanakusalimia kama vile usikii, lakini kumbe unasikia kwa sababu tu ya ubaya. Umesahau hata mema kwamba kuna siku amewahi kukuombea, umesahau hata mema kwamba kuna siku amewahi kukesha, unasahau. Unasahau kwamba kuna siku au unaowachukia, kuna siku amewahi kuacha vitu vyao, unasahau. Umebaki tu na mema mabaya, unatembea naye, unatembea naye. Acha hayo mabaya, kaa na mema kwa jina la Yesu aliye hai.
Amina. Amen.
Dumu katika mema, dumu katika kutenda mema. Huko ndiko kuliko na muujiza wako.
Amen.
Muujiza wa mtu wa Mungu haupo kwenye chuki, haupo kwenye mabaya, upo katika moyo safi.
Amen.
Ndio muujiza ulipo. Watu wengi wamekongoloka kabla ya umri wenu. Umri wenu na jinsi mlivyo tofauti, kwa sababu umekaa na mabaya, umevimba. Mtu mwingine ukimuuliza miaka yako, anasema na miaka mingapi? Utafika na miaka 90, utafika na miaka 100, utafika na miaka 70, lakini kumbe kana miaka 40. Kwa sababu kameweka mabaya, kaliumizwa na mume wake, kaliumizwa na mchumba. Yaani mchumba yeye ameoa huko, maisha yanaendelea, amekaa tu. Yaani mimi sitakuja kumsahau Hamisi, Hamisi alichonifanyia. Hamisi kule anakula bata na mke wake mwingine. Wewe umekomana Hamisi, umtoi moyoni mwako. Ni kila samani umemwachia, anakula na malaya zake siku hizi. Umebeba mafurushi hivi, una malana gani? Wengine yaache yaende, yaache yapite.
Amen.
Endelea na maisha yako, endelea na future yako, endelea na ndoto zako.
Amen. Amina. Amina.
Yaache mabaya yaende, sio sehemu ya maisha yako.
Amen.
Usikae na ubaya, utaumiza maisha yako.
Amina. Amina.
Usikae na chuki, utaumiza maisha yako.
Amen. Amina.
Vingine viache viende.
Amen.
Yaani bila aliyekwamisha maisha yangu mimi, unajua mimi nilikuwa mzuri. Yaani sio sura yangu hii. Niliumizwa. Na alikwambia uumizwe? Na alikutuma uumizwe? Kuna vingine ishi vile ambavyo Mungu anataka uishi. Usiishi vile ambavyo akili yako inakutuma. Ishi vile ambavyo Mungu anakusudia uishi. Tembea vile ambavyo Mungu anakusudia utembee. Si naongea na mtu?
Amina.
Anasemaje?
Anasema tena, itakapokuwa mambo haya yote
Anasema itakapokuwa mambo haya yote, baraka na laana, yatakapokujilia kwenye maisha yako, nisikie vizuri.
yatakapokujilia, baraka na laana.
Kumbe kuna mabaya na mema huwa yanamjiliaga mtu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sasa Mungu amekupa choice cha kufanya, kwamba chagua yaliyo mema, chagua zilizo baraka, chagua yaliyo mazuri, chagua yaliyo manono, achana na mabaya.
Yeah. Amina. Amina. Amina.
Mwachie mwenye mabaya baki na mabaya yake, mwachie mwenye chuki abaki na chuki zake, mwachie mwenye chuki abaki na machuki yake.
Yeah. Amina. Amina.
Endelea mbele na mema yako, endelea mbele na mazuri yako, endelea mbele na neema yako, na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu, na Mungu atakuinua kwa jina la Yesu, na Mungu atakubariki kwa jina la Yesu.
Yeah. Amina. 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 Amen.
Hautakuwa vile Wewe chagua yaliyo mazuri, full stop. Endelea.
Yatakapokujilia baraka na laana nilizoziweka mbele yako.
Ndio. Nizo maana Mungu ameweka mbele yetu baraka na laana. Hivi ni mpungwani gani ambaye Mungu amemwekea baraka na laana hapa anachagua laana? Mwangalie mwenzako sasa. Hivi mwenzako ana mabaya tu? Eh? Hana chembe uzuri. Mwangalie tena usoni. Yaani ukikaa na mke wako na mume wako ndio vizuri zaidi. Ili umkague vizuri. Si unaongea na mtu?
Amen.
Hivi kweli huyo mtu amebeba mabaya tu, hakuna jema hata moja? Eh? Kama amebeba uchawi hapo ndo nakwambia mwanangu ruka kirusi hapo. Uchawi ndio haukubalikaji. Sema amen. Ushirikina haukubalikaji. Lakini vitabia vingine hivi Yaani Mungu amekuambia ukiona jambo lolote linakuja mbele yako kwenye maisha yako, angalia lililo jema katika hivyo vitu vinavyokuja. Vikija vitu kwa ubaya, angalia kile kibaya kiseparate. Sema amen. Kinakuja kizuri, kipokee. Sina kila mtu.
Amen.
Usipokee kibaya kuweka moyoni mwako, usifanye hilo kosa. Ni kosa kubwa kwenye maisha yako. Hatuwezi kuishi na watu kwa kuangalia ubaya. Tunaweza kuishi na watu kwa kuangalia mema.
Amen.
Kama tunaishi kwa kuangalia mabaya, hatuwezi kufika. Wokovu wetu utakuwa usanii, utakuwa biashara. Utakuwa kama watu ambao wanafanya ibada kwa sababu ya biashara. Sema amen. Yaani mtu anahudumu ili apate fedha, anahudumu ili apate hela, anahudumu ili maisha yaende, hahudumu ili kuponya mioyo ya watu, ili kujenga watu, ili kuimarisha watu. Tutakuwa watu wa namna hiyo, basi hakuna sababu ya kuhubiri Injili kama tutawafundisha watu kukaa na mabaya badala ya mema. Hakuna sababu ya kuhubiri Injili. Sema amen.
Amen.
Anasemaje?
Nawe utakapozikumbuka
Nawe utakapofanyaje?
zikumbuka kati ya mataifa yote huko atakakupeleka Bwana Mungu wako, nawe utakapomrudia Bwana
Ndio. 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 Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako kwa kutii sauti yake.
Mungu wako na kuitii sauti yake.
Nisikize vizuri. Kumrudia Bwana ni kutii sauti yake, kufuata yaliyo yake, kufuata yaliyo maelekezo yake.
Amen.
Mungu amekuambia fuata baraka, laana ziache. Nataka unapopokea mwaka 2025 upokee mema kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Upokee mazuri kwa jina la Yesu.
Amen.
Upokee yaliyo manono kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Ifike hatua tumuelewe Mungu vile alivyo, tuelewe lugha ya Mungu, tuelewe sauti ya Mungu, tuelewe usemi wa Mungu. Mungu anasemaje? Mungu yukoje? Kuna mtu ananipata vizuri? Mwambie mwenzako naelewa. Nasikia nikufundisha. Nasikia nikufundisha. Wakati mwingine tunakwama maisha si kwa sababu maisha Mungu ametaka tukwame. Tunakwama kwa sababu hatujui namna kwenda mbele za Mungu. Tunaenda vile ambavyo tunaona sisi. Tunaenda kama wengine waendavyo. Hatuendi vile ambavyo Mungu ametutaka sisi tuende. Unakuta kuna watu mambo hayaendi, biashara haziendi. Amemnunia jirani yake kwenye kazi. Jirani yake duka lile, duka lile. Yaani mteja anafika pale, bidhaa zikuta kwake, anasema ananuna, zipo kwa jirani, amwambie nenda kachukue pale, amevimba vibaya mno. Mungu anaangalia kwa hiki ndio kirokola ambacho nilikiweka kwenye mtaa huu ili watu wa maduka mfuate yeye, waje kanisani kupitia yeye. Lakini anashangaa lifestyle ambayo anaishi. Watu wameacha yale maagizo ya Kristo, wameacha sauti ya Mungu, wanatembea na sauti ya mapepo. Mungu amekuweka na yule jirani ili wewe uwe kielelezo. Amekukalisha kwenye mtaa ili wewe uwe kielelezo. Amekukalisha kwenye ile jamii, lakini kuna watu ndio wa kwanza kuwanunia majirani zenu mpo hapa. Jirani anapita na vimba sura, alafu anasema umeokoka. Kwa nini unavimba? Anasema anajisikia sana. Anajiona yeye ndio kila kitu. Acha na mimi nimuonyeshe. Inakusaidia nini? Fungu gani unalipata katika hapa? Nataka leo ubadilike kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka upokee mema Jina la Yesu aliye hai.
Amina, amina.
Nataka upokee mazuri kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Pokea mazuri yapo.
Amina.
Yapo.
Yes.
Utakufa kabla ya wakati. Utakufa kwenye umri mdogo. Unabebeshwa vitu ambavyo hukustahili kuvibeba. Imeandikwa, baraka na laana vinakuja mbele zako. Itii sauti ya Bwana, uwe sehemu ya baraka. Sauti ya Bwana ni mema, ni mazuri, upendo, utu wema, ni vitu hivyo. Ishi na watu kwa staili hiyo. Haleluya. Kuna mtu ananielewa ninachokisema?
Amina.
Punga mkono. Acha kukamata sauti za watu. Watu waachie mambo yao wenyewe. Wana uwezo wa kuyatafuna, waachelee kuyatafuna. Unajiangamiza. Wengine unalala, unahesabu makenchi, unalala mpaka kuna kucha. Unalala mpaka kuna kucha, amani hakuna, furaha hakuna. Nini? Umebeba ubaya aliyekuumiza. Afu lenyewe linafurahi huko, umebeba ubaya wa mume. Lenyewe mwanaume linafurahi tu huko, liko na amani zote. Wewe ndo unazidi kukongoroka. Mapigo ya moyo yanaenda kwenda kasi. Unafikiri kama moyo unataka kutoka vile. Kwa sababu gani? Umebeba ubaya badala ya mema. Beba mema. Kuna vingine mwache mwenye navyo ambaye anaona vitu vinastahili kwake, mwache endelee kuviishi. Umebeba furushi la mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa amekutendea nini? Si mama mwenyekiti wa kina mama amekujibu sijui nini? Mnadaiana tumechango, amekudai vibaya. Umembeba mwaka mzima unasema yani mwenyekiti hafai. Hafai. Yaani mwenyekiti hajui tu, mwenyekiti mbaya. Umebeba shemasi wangu mnene mnene na kaka mlangoni pale mbabe mbabe. Unamwambia naenda nje, anakuambia kuna kutoka nje ni muda wa ibada. Umembeba unasema yani lile ni shemasi lile halifai kanisani. Afu wakati wa baraka sasa tunaita baraka, baraka zitaingilia wapi? Mungu ataka aone mema kwako ili aingize baraka. Kwa sababu mema ndo anabeba baraka. Mema ndo anakalisha baraka. Mema ndo anatunza baraka. Mema ndo anafanyaje? Yanatunza nini? Baraka. Baraka haziwezi kutunzika bila mema, bila mazuri. Kinachofanya baraka zikae ni yale mazuri yako ndani ya moyo wako. Ndio ambao Mungu anaangalia kwamba huyu nikimpatia hizi baraka anaweza kusaidia hata ndugu, anaweza kusaidia hata familia, anaweza kusaidia hata wahitaji. Lakini kwa moyo wa chuki huyu atawasaidia wale ambao wamefanyaje? Wamewahi kumsaidia, maana yake atatembea kama mataifa. Mimi sitaki mtu wangu atembee kama mataifa. Nataka asaidie hata wale ambao hawajawahi kumsaidia. Ndio kanuni za kimungu. Mungu anasema kama sisi tukifanya hivi, tukiwasaidia ambao wanatusaidia, tuko tofauti gani na mataifa? Mataifa ndio wanavyofanya. Kama mtu alienda na kitenge kumsalimia alipojifungua, na yeye akijifungua anaenda kumsalimia na kitenge. Lakini sisi tunampa kitenge hata yule ambaye hajakusalimia unampa na kitenge vile vile. Hatuangalii nani alifanya kwako, tunaangalia vile Mungu anavyotaka tufanye. Lakini leo unakuta ndani ya makanisa tunaishi kama mataifa. Makanisani tuna matabaka. Tuna tabaka la hawa ambao wanasaidianaga, tuna tabaka la hawa ambao wao hawajawahi kusaidia. Kwa nao wasaidiwi. Unakuta hata viongozi mtu amepata shida kuambia, yule kwenye shida za wenzake anajitenga. Yesu anakaa pembeni anasema sasa atavutika vipi, ataacheje mabaya moyoni mwake bila kumuonyesha mabaya. Kuna mtu mwingine kanisani mnaenda kusalimia, lakini mwingine hamwezi kwenda kufanya kumsaidia. Kwani kwa sababu inawezekana kuna namna yeye anaishi na mabaya. Kwa hiyo nyinyi mmeamua kumlipa mabaya kama mataifa yanavyolipa mabaya. Wakati sisi si kama mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachosema?
Amina.
Mungu ameniambia nilifundishe kanisa lake. Mungu anataka tuvuke na utajiri. Nakwambia siri moja. Huu mwaka tunaoendea ni mwaka wa mavuno Shalom.
Amen.
Patajaa hapa hapana kuna nafasi ya kutosha.
Amina.
Sio na ni mwaka wa kumiliki. Watu mtamiliki mpaka mnaisha, mtamiliki kwenye umri mdogo. Mtakuwa mnamiliki fedha, yaani fedha kwa kitu cha kawaida. Yaani tutakuwa na hela. Hebu sema tutakuwa na hela. Nisikize vizuri, madhabahu itainuka kwa viwango ambavyo sio vya kawaida. Sinaongea na mtu. Mungu anaenda kutufuta machozi ambayo tumeyapitia miaka kenda.
Amen.
Aenda kutufuta, aenda kuinua uchumi wetu, aenda kuinua viroho vyetu, aenda kuinua huduma yetu, aenda kuinua mioyo yetu, aenda kuinua nafsi zetu, aenda kuinua uchumi zetu.
Amen. Amina. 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 Amina.
Hatutakuwa vile ambavyo tulikuwa.
au kwenye vitu vyako binafsi. Hiyo ndio shida. Ndio maana kufundisha kudumu katika kutenda mema katika Kristo. Huwezi kuwa ndani ya Kristo ukawa na chuki binafsi. Ni hatari sana. Ni hatari sana. Natamani kama kanisa hata Yesu leo atashuka, atukute tuko safi. Atukute tuko nini? Tuko safi. Anasemaje?
Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake.
Na kuitii sauti yake. Kuitii sauti yake ni kufuata yaliyo ya Mungu. Ni kufuata yale ambayo Mungu anataka kuyafuata. Yale ambayo sio ya Mungu achana naye, hayakuhusu. Mwambie mwenzako, yale ambayo sio ya Mungu kwenye maisha yako ukiyaona hayakuhusu. Si unaongea na mtu? Hayakuhusu. Yaani nikikaa na wewe ukiyaona mabaya kwangu, mabaya hayakuhusu. Kinachokuhusu ukikiona kwangu ni yale mazuri. Wewe shika mazuri. Yale ambayo mabaya hayakuhusu, sio fungu lako. Huo ndio Ukristo. Yesu ameweza kuwakusanya watu wote pamoja. Mabaya yaliyoko ndani ya watu hayamuhusu, yanamuhusu mema ambayo anayachungulia, ambao mwingine hayaoni lakini anayaona kwamba huyu ni kibaka lakini ana uzuri ndani ya ukibaka wake. Huyu ni mjambazi lakini ana uzuri kwenye ujambazi wake. Huyu ni mwizi lakini ana uzuri huko umejificha. Huyu ni malaya lakini ana utumishi ndani kupitia umalaya huu, lakini kuna utumishi umejificha. Wanaangalia ule utumishi adili na yale nini umalaya, ili kupitia kupendwa auache ule umalaya aingie kwenye utumishi. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina. Amina, amina, amina.
Hawezi mtu kuyaacha mabaya wakati unatazama mabaya na yaliyo mazuri yako ndani yake.
Amen. Amina.
Utaweza kumsaidia mtu kwa kuyatazama mazuri yaliyoko ndani yake, baada ya kumwonyesha uzuri, ule ubaya utakufa, utaibuka ule uzuri.
Amina.
Ndio kanuni zilivyo. Yesu angekuwa anaangalia kama watu wabaya, basi wengine hatukustahili. Kuna wengine mna chuki. Kuna wengine mna roho chafu. Sema amen. Kuna wengine mawazo yao ni kuwaza tu asifanikiwe fulani, asifanikiwe, asifanikiwe, asifanikiwe. Sasa Mungu angekuwa anaangalia hayo, tungekuwepo hapa. Mungu angalia hayo. Mungu anaangalia uzuri uko ndani ya mtu ili auibue hata kama unaona ubaya, kwa kumuonyesha upendo, ili kupitia ule upendo, ule ubaya uliokuwa ndani yake ufe, ule uzuri ambao ulikuwa umetulia ndani yake ufufuke. Hebu piga makofi kwa Yesu.
Amina, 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 amina.
Anasemaje hapo?
Nawe utakapomrudia Bwana Mungu wako na kuitii sauti yake, mfano wa yote ni kuagizayo leo.
Ndio. Mfano wa yote anaokuagiza. Mungu anakuagiza tembea na mema ili ubarikiwe.
Amina.
Tembea na mema ili ufanikiwe.
Amina. Amen. Amina.
Anasemaje?
Wewe na wanao.
Wewe na hautabarikiwa tu wewe mwenyewe 2025. Utabarikiwa wewe na uzao wako.
Amina.
Utabarikiwa wewe na vitu vyako.
Amina.
Siku anasema na watoto na wanao. Endelea.
Kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote, ndipo Bwana Mungu wako atakapokugeuza utumwa wako, atakapogeuza utumwa wako, naye atakuhurumia tena, atarejea na kukukusanya kutoka mataifa yote huko alikokutawanyia Bwana Mungu wako.
Kwa moyo wako wote. Ndio. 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 Manake kama kuna sehemu Mungu alikutawanya, Mungu anaenda kurudisha kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama uchumi ulikaa mbali na wewe, unaenda kurejeshewa kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kama afya ilikaa mbali na wewe, inaenda kurejea kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Kama uzao ulikaa mbali na wewe, unaenda kurejeshewa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unaelewa sema fire.
Fire.
Sema amen.
Amen.
Anasema kama ulitawanywa sehemu, Mungu anaenda kukurudisha.
Amina.
Nasema Mungu akurudie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema fedha ikurudie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema uchumi ukurudie kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema afya ikurudie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema heshima ikurudie kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema kibali kikurudie Yesu asifiwe.
Amen.
Ifike hatua tujue namna ya kutembea na Mungu. Kuna mama mmoja alikaa pale, mbona simuoni? Ametoka? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu vilipotea kwako. Acha kulia, vitaenda kurudi.
Amen.
Tembea kifua mbele. Acha kulia. Wala usisubutu hata kuwaza kwamba nilikuwa hivi. No, no. Angalia mema atakuja kwako. Mazuri yatakuja kwako.
Amina.
Furaha itakuja kwako. Amani itakuja kwako.
Amen.
Uzao utakuja kwako.
Amina.
Sema amina.
Amina, amina.
Anasemaje?
Anasema watu wako waliotawanyika
Ndio. Watu wako waliotawanyika
wakiwako katika ncha za mbingu za mwisho, kutoka huko atakukusanya Bwana.
ndio, ndio. Nasema kila waliopotea kwenye maisha yako, walikuwa wanakuhusu, walikuwa ni wazuri, walikuwa ni daraja lako, Mungu anaenda kurudishia kwa jina la Yesu.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Kama ni ndoa ilipotea, inaenda kurudi. Kama ni mchumba ilipotea, inaenda kurudi.
Amina. Yes.
Kama ni afya ilipotea, inaenda kurudi. Kama ni fedha ilipotea, inaenda kurudi.
Amina.
Kama ni baraka ilipotea, inaenda kurudi.
Amina.
Kama unanielewa, sema amen.
Amen. Amen.
Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Naongea na mtu.
Amina.
Naongea na mtu.
Amina.
Mbona kama mmerogwa? Haleluya. Geukia mwenzako, mbona kama umerogwa?
Amen.
Halo? Si kama unaelewa ninachokisema. Ungekuwa unaelewa ungekuwa unachangamka. Ungekuwa unaelewa ungekuwa unaruka ruka. Unajua hakuna kitu kibaya kama kurogwa. Ndio maana Mungu anasema usimwache mtu mchawi kuishi. Na kurogwa ni hatari. Mwambie mwenzako kurogwa ni hatari. Mwambie ukirogwa hautapokea. Wenzako wanasema amina, wewe umevimba utafikiri mchawi. Kwa sababu uchawi uko ndani yako. Wenzako wanasema haleluya, wewe unasema sijui kitu gani. Usiombe urogwe. Haleluya.
Amen.
Nasema leo utafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo utapokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo utaponywa kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema leo Mungu atarudisha haki yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema yote aliyopotea anaenda kurudi kwa jina la Yesu.
Amina.
Yote aliyopoteza tena kurejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna watu walishikiliwa na wachawi wanaenda kuachiliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama kuna watu walitenganishwa na maisha yako wanaenda kurejeshwa kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kama kuna neema ulipoteza tunairudisha kwa jina la Yesu.
Yes. Amina.
Kama kuna watu ni daraja la uchumi wako hawaoni tena, wataenda kuwaona kwa jina la Yesu.
Amina. Yes. Amina.
Kama kuna watu ni daraja la furaha yako wanaenda kurejea kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Tembea kifua mbele, tembea na mema, shika yaliyo mema, shika yaliyo mazuri, mabaya waachie wenyewe, chuki waachie wenyewe, migogoro waachie wenyewe.
Amina. Amen. Amina. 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 Amen.
Hata kama ukiwasalimia wakujibu, waendelea kuwasalimia na endelea kusonga mbele, usibebe mabaya moyoni mwako, wewe songa mbele kwa jina la Yesu.
Amina. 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 Amina.
Hata kama kikusengenya, hata kama kikutenga, wewe songa mbele kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Unatembea na vitu vya kuumiza mpaka unazeeka. Ndio kitoto kidogo kimekunja nini ile inaitwa ndita, kiko mkini. Unakauliza na miaka mingapi? 18. 18. Sasa mbona utafika miaka 50? Kwa sababu amebeba ubaya ambao sio sehemu ya maisha yako. Hebu sema ubaya sio sehemu ya maisha yangu. Hebu sema ubaya sio sehemu ya maisha yangu.
Sehemu ya maisha yangu.
Inua mkono wako, sema ubaya sio sehemu ya maisha yangu.
Ubaya sio sehemu ya maisha yangu.
Inua mkono wako wa kuume, sema ubaya sio sehemu ya maisha yangu.
Ubaya si sehemu ya maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vikija kwenye maisha yako ujue sio vya kwako. Ni kweli umeviona, lakini sio vya wako. Wenye navyo waache waendelee kuwa navyo, wewe havikuhusu.
Amen.
Si naongea na mtu?
Amen.
Anasema
Atakuleta Bwana Mungu wako uingie nchi waliomiliki baba zako, nawe utaimiliki.
Ndio. Nasema utamiliki baraka za wazazi wako.
Amina.
Kama kuna baraka za wazazi wako, unaenda kuzipokea mara mbili kwa jina la Yesu.
Ndio. Amina.
Nikupe ushuhuda uelewe kitu. Mwaka fulani, miaka 5 kama ikosei iliyopita, nikiwa nimelala usiku, Mungu akanichukua katika maono, akanipeleka kwenye ardhi upande wa baba. Sema amen. Nilipofika pale upande wa baba kwa bibi yangu, manake bibi yetu. Sema amen. Nilipofika pale, Mungu akanionyesha ghorofa. Hii nyumba ndo bibi, nyumba yake bibi anaishi, iko hapa. Hapa pembeni mkono wa kushoto naona ghorofa zuri limesimama, limepigwa rangi nyeupe nzuri na vyuma vile vile vya vyeupe, vyuma vimezunguka vile vyuma vizuri. Wakati naona ile ghorofa, naangalia chini ya ardhi, kuna eneo lipo kwa juu pale, naangalia chini ya ardhi nakuta umeme kwenye ardhi, yani nyaya za umeme zimepita kwenye nini? Kwenye ardhi. Nikamwambia Mungu, maana yake nini? Akaniambia ndivyo ambavyo mlistahili kuishi, lakini hamjaishi kwa sababu ya vifungo. Sema amen. Nyinyi mlikuwa baraka, nyinyi mtakiwa mbarikiwe, nyinyi mmezaliwa kwenye unono. Mungu niliwakusudia manono, lakini kwa sababu ya watu wachawi walisitisha manono yenu, mkatembelea na amani ambayo sio ya kwenu. Nyinyi ni wabarikiwa. Toka nilivyoambiwa hilo jambo mpaka leo sikubariki umaskini kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa nini? Utajiri wa wazazi wako unaenda kutokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama wao kupanda ndege, wewe utapanda ndege kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama wao hawakuinuliwa, wewe utainuliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama wao hawakujenga ghorofa, wewe utajenga ghorofa kwa jina la Yesu.
Amina.
Hata kama wao hawakuwahi kufanya biashara kubwa kubwa, wewe utafanya biashara kubwa kwa jina la Yesu. Hata kama hawajawahi kumiliki vitu vinono, wewe utamiliki kwa jina la Yesu. Na unasema hivi. Nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Baada ya kuona hiyo picha, ufahamu wangu ukabadilika. Mungu akanihamisha, akanichukua, akanipeleka upande wa mama. Upande wa mama ndio kulikuwa kituko. Sema amen. Hebu sema kilikuwa kituko. Yaani upande wa mama nikaona, kwa upande wa mama kulikuwa na familia tatu. Kulikuwa na familia tatu. Babu alikuwa na wake watatu. Sijui kama napatia. Kama alikuwepo mwingine, shangazi yangu atanisaidia. Sema amen.
Amen.
Walikuwa watatu. Nyumba hii, nyumba hii na nyumba hii. Sema amen.
Amen.
Naangalia hapa upande wa mama, upande wangu wa kushoto, naona kuna ghorofa kama tatu. Ghorofa kama tatu, nyumba za kifahari kama tatu. Sema amen. Naangalia upande huu, naona ni maji yanatiririka maji. Alafu kuna mazao mengi, yani mahindi, maharage, yani mazao mengi. Lakini cha ajabu nilichokiona, nikaona bibi mmoja ameshika mfuko wa salfeti, mfuko wa salfeti. Sema amen. Amefunga vitu mle ndani ya mfuko vya kichawi. Kama kuna mavyura mavyura, kama kuna vyura vyura, kama kuna vitu vya ajabu ajabu amevishika kwenye ule mfuko. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Alafu baada ya kuona ile mazao mengi, nikaona mafuriko ya maji yametokea, yanasomba yale mazao, yanaondoa. Yaani yale mazao yanaondoka, mazao yanaondoka, zile nafaka zinaondoka, maji yanaondoa mazao, yanaondoka. Nasema sasa kitu gani jamani? Naona mazao yanaondoka, mazao yanaondoka. Mungu akanichukua, sema amen.
Amen.
Nikaenda, akaanza kunionyesha makaburi. Ananiambia umeona ile kaburi eh? Umeona ile kaburi eh? Ananiambia hao walikufa sio kwamba kwa sababu wakati wa kufa ulishafika. Kuna mtu alikuwa anatoa kafara, aliyeshika lile fuko lile ndio alikuwa anatoa kafara.
Amen.
Anaua kwa wivu. Wivu wa kimaendeleo. Wengine wananipa majina, ananiambia jina lake ni fulani. Nikashtua kwenye ndoto mpaka sasa wengine majina nimeyasahau. Nimeshtua kwenye ile maono.
Nimeambiwa pale kwenye makaburi kuna mtoto alizikwa anaitwa fulani. Mama akasikiliza akasema, mtoto umemjulia wapi? Nikamwambia nimeambiwa. Umeambiwa na vitu vingi, nimeambiwa, nimeelekezwa. Maana yake ni nini? Kulikuwa na unono unatakiwa tuutembelee, kulikuwa na mazuri tunatakiwa tuyatembelee, lakini kwa sababu ya watu wenye hila wakageuza yale mazuri wakapanda mabaya.
Amen. Yes. Amina.
Nasema yanaenda kufufuliwa kwa jina la Yesu, yanaenda kuhuishwa kwa jina la Yesu, yanaenda kuzidishwa kwa jina la Yesu.
Amina. Amina.
Wakati mwingine tumezaliwa kwenye koo za kichawi, tumezaliwa kwenye familia za kichawi, tumezaliwa kwa majirani yatuzunguka wachawi ambao walisoma nyota za wazazi wetu, walisoma nyota za wazazi wetu, wakaua zile nyota, wakatupandia maisha ambayo ni mabaya.
Amina. Amen.
Sisi tumezaliwa tumekuta maisha mabaya, lakini hatukustahili kuyaishi yale maisha mabaya.
Amina. Amina.
Nasema Mungu anaenda kufufua maisha yako, Mungu anaenda kuhuisha maisha yako, Mungu anaenda kuhuisha uchumi wako, Mungu anaenda kufufua ulivyovifukia.
Amina. Amina. Amina.
Si unaongea na mtu? Halo?
Amen.
Nikupe ushuhuda ili utaelewa vizuri. Wakati mwingine bila ushuhuda hutaelewa. Yeyote ambaye alitokea kwenye familia kuwa na vihela hela vidogo vidogo, vihela, sema vihela, hakumaliza vizuri kwa sababu ya uchawi wa ardhi ambayo hawataki mema afuatane na watu, wanataka mabaya afuatane na watu. Si naongea na mtu yeyote yule. Yupo baba yetu mdogo, nimewahi wapa ushuhuda baba yetu mdogo kwenye ukoo. Alikuwa anafanya kazi serikali na nini hospitali, akaandika barua kuacha kazi yeye mwenyewe bila kujitambua. Alipoacha kazi ndio akili inashtuka, kwa sababu hawataki mema yale unono wa nchi tokee. Wakiona kwako na maziwa, unakula maziwa, unakula vizuri, nafaka nzuri, migomba mizuri, wao wanakasirika, wanakubadilishia mfumo wa maisha. Sinaeleweka vizuri? Umemwona shangazi yangu huyo hapa? Shangazi yangu, simama anti yangu. Simama anti yangu mzuri. Anti yangu huyo hapa alikuwa na hela. Msimuone hivi. Alikuwa na hela, ndio maana unabii umepita juzi, alikuwa anasaidia hata watu. Lakini kwa sababu ya uchawi, ardhi imebeba mauchawi, watu wana roho mbaya. Akitokea kijijini ameshika vitu, ameleta michele, ameleta vitu, watu roho zinainuka, wanasema watakula sana hawa, wanaua ule uchumi. Lakini Mungu anaenda kufufua maisha yenu kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama yangu mzuri. Alikuwa na hela. Ile kwenye kafamilia ka nyumba yao ndo yeye ndo hela zilikuwepo. Haleluya. Ndo hela ifanyeje? Hasa sikilizia vita yake. Sio vita ya kitoto. Sio vita ya nchi. Sinaongea na mtu. Kwa nini vita? Kwa sababu wameona mema ya nchi, wameona unono wa nchi, wameona mazuri ya nchi, wameona nyota yako, wanataka ufe ili wakucheke. Nasema haitakufa kwa jina la Yesu.
Amina.
Waliokusudia kukucheka, Mungu anaenda kukuinua kupitia uzao wako.
Amina.
Mungu anaenda kukuinua kupitia watoto zako.
Amina.
Mungu anaenda kukuinua kupitia hata watu ambao hukutegemea.
Amina.
Hukutegemea. Kuna watu mpaka sasa mimi naishi nao kama ndugu. Tuliona kama ni ndugu familia moja tumezaliwa. Kuna kakangu mmoja anaitwa Christopher, anaitwa Tofa. Yuko pale Mbeya, Iyunga. Alilelewa na shangazi yangu hapa. Tuliishi kama ndugu. Au tukienda popote mkubwa na mdogo. Sema amen. Nini? Amelelewa na shangazi. Amekulia kwa shangazi. Amaisha mfumo wa maisha ameupata kwa shangazi. Kwa amekuja kwenye maisha yetu kama ndugu. Tunaenda kuoa mzazi, sisi ndo ameenda kuwa mzazi wake. Amesimama kama mzazi, asema mjomba wangu huyu, mjomba wangu huyu. Lakini hakuna damu yenyewe, sijui kabila gani huko, sijui ni pale, sijui ni nini, ni Bena, sijui ni Kinga. Shangazi ndo anajua kabila gani huko. Mkinga. Lakini sisi Wanyakyusa, sema amen. Kwa nini? Amekuwa na yeye Mnyakyusa wakati sio Mnyakyusa kwa sababu ya nini? Kuna vitu ambavyo aliviishi, lakini adui shetani aachi.
Amen.
Nisikie vizuri. Unapoishi kwenye maisha ujue kuna mabaya yako mbele yako, kuna mazuri yako mbele yako. Usikubali kukubaliana na mabaya, hata yakija yakatae, hata yakija yapinge, hata yakija yapige teke.
Amen. Amina. Amina.
Kwamba katika maisha ukitaka upige hatua, ukitaka ongezeke, chagua yaliyo mema. Ukitaka uimarike kiuchumi, uimarike kiafya, chagua yaliyo mema. Mwambie mwenzako chagua yaliyo mema. Mwambie chagua yaliyo mema. Mwambie mabaya sio sehemu yako. Mwambie mabaya sio fungu lako. Mwambie yache yaje, lakini hayatakuua, hayatakuzoofisha, yatakuimarisha.
Amina. Amen.
Utakuwa shujaa, yatakuimarisha.
Amina. Amin.
Hautakufa na mabaya, hautakufa na umasikini.
Amin. Amen.
Kama kuna watu walikusudia utakufa na umasikini, leo nimekataa.
Amina. Amen.
Nimeandika ulimwengu wa roho, hautakufa na umasikini, utakufa na unono, utakufa na utajiri, utakufa na heshima, utakufa na mataifa yanaongezeka, utakufa ukiwa mtu mkubwa, hautakufa ukiwa dhaifu. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Anasema
Anasema mstari wa 5, atakuleta Bwana Mungu wako.
15,
15 anasema,
ndio,
angalia, nimekuwekea leo mbele yako uzima na mema,
angalia, nimekuletea leo mbele yako uzima na nini?
Na mema, Na mauti na mabaya.
Na mema. Uzima na mema. Hebu sema uzima na mema.
Uzima na mema.
Yaani mbele yako Mungu amekuletea uzima na nini? Uzima na nini?
Na mema.
Uzima na nini?
Na mema.
Alafu tena amekuletea, yaani Mungu ajabu sana. Alafu tena amekuletea nini? Mauti na nini? Soma.
Mauti na mabaya.
Mauti na nini?
Na mabaya.
Na mabaya. Yaani Mungu amekuletea uzima na mema, amekuletea mauti na nini? Na mabaya. Hapa nakwambiaje? Soma.
Kwa hivi nikuagizavyo leo,
Kwa hivi nikuagizavyo leo, kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia ya uzima na mema.
kumpenda Bwana Mungu wako, kuenenda katika njia zake, na kushika maagizo yake.
Yaani njia ambayo uiendee wewe, kuna njia mbili kwenye mbele yako. Kuna njia ya uzima na mema iko mbele yako, na kuna njia ya mauti na mabaya iko mbele yako. Maanake ili upate mauti utafanya mabaya, ili upate uzima utafanya mema. Sema amen. Sasa hizi zote ni njia ambazo nimekutangulizia mbele yako, alafu nakuambia ili upate hizo njia, katika hizo utafuata maagizo ya hizo njia. Na mojawapo ya njia ambayo amesema ufuate maagizo yake ni ile njia ya mema ambayo ndani yake kuna uzima.
Amen.
Si ungepiga makofi?
Amina.
Kama kuna kitu wachawi walikishikilia leo nakiachia.
Amen.
Nasema leo nakiachia.
Amen.
Kama kuna watu walishikilia nyota yako wanalo, leo wanaiachia.
Amina. Amen.
Wanaiachia. Anasema
Na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai na kuongezeka.
na kushika maagizo yake na amri zake na hukumu zake, upate kuwa hai. Nisikilize, yani ili mtu aongezeke, ili mtu aongezeke kiuchumi, ili mtu aongezeke kiroho, ili mtu aongezeke kiuzao, anasema mtazao, uzao wako utatawanyika kila pande. Usipende kukaa sehemu moja na uzao wako. Sema amen. Wache uzao wako atawanyike, waende kaskazini, waende mashariki, waende magharibi, waende magharibi mashariki. Ndio sehemu ya mbaraka. Maana yake ni nini? Utaongezeka kila kuitwapo leo, kwa sababu Mungu amekutangulizia mema, na yale mema umeyafuata, umeyatii, umeyazingatia. Utaona mambo mengine hayaendi kwa sababu umefuata mabaya ambayo sio ya kwake. Sema amen. Unaenda mashariki unakuta kuna uzao. Nasema leo naamua tu leo nitembee Mwanza. Kuna mwanangu Mwanza. Unasema leo nimeamua nitembee Arusha. Kuna mwanangu Arusha. Unasema leo kuna mwanangu yupo Uganda. Unasema kwanza leo nitembee, kuna mwanangu kuna mjukuu wangu nikamsalimie yuko Tanga. Sema amen. Yaani zote hizo ni sehemu ya baraka. Yaani mojawapo ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba huyo ametembea na baraka ni vile hata uzao wake vile ambao umetawanyika. Ni sehemu ya baraka. Kutawanyika kwa uzao ni sehemu ya baraka.
Sema amen. Sisi naongea na mtu. Niliongea juzi kati nikasema msiwashikilie watoto zenu kwenye mazingira yenu. Muda mwingine waambukizeni akili ya kutoka. Unawalani. Usikae na mtoto miaka yote nyumbani. Muda mwingine mwambie nenda. Yaani usimuonee huruma. Mwambie nenda. Yakobo hakuonewa huruma. Mama yake Yakobo alimwambia nenda. Baraka za Yakobo zilikuwa huko njiani anakoenda. Nenda. Yakobo hali ni ngumu, maisha ni magumu. Mama anamwambia nenda mwanangu, nenda huko kuna baraka, nenda. Si naongea na mtu? Naongea na mtu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi kijijini kwetu, nyumbani mnaelewa ambao mmezaliwa kijijini, ukikua miaka fulani wazazi wanakupa eneo ujenge geto lako. Si naeleweka vizuri? Ujenge geto lako. Na wazazi ambao wana akili nzuri wanakupa na shamba la kukatua. Sio shamba ambao wao wamelikatua. Lile ambalo unakuta ile shamba lenyewe manyasi yamejaa. Anakuambia mwanangu, eneo lako ili wapo, unaanza kuchimba migomba, mashimo, unaweka magomba, unaweka nini magimbi, ndio mtoto mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mzee mmoja kule nyumbani kwetu, yule mzee ananunua mashamba, anatangulia yeye kulima kwanza, analima, akishalima ni sehemu naye ya baraka zake. Akishalima anasafisha eneo hapo, anaita toto zake, anamwambia mtoto wangu eneo lako hili hapa. Ananunua eneo lingine, analima, anasafisha, anamwambia mtoto wangu eneo hili hapa. Na tunaona baraka kwa watoto zake, mashamba na shamiri, kwa sababu kuna vitu ambavyo anaviachilia ndani ya watoto zake. Sema amen. Na kwako na wewe ubarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uzao wako ubarikiwe kwa jina la Yesu. Watoto wako wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Wajukuu zako wabarikiwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Uje utembelee baraka za wajukuu zako. Uje utembelee baraka za wajukuu zako.
Amen.
Uje utembelee baraka za watoto zako.
Amen.
Uje upokee baraka za uzao wako. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Ndivyo baraka zilivyo. Ndio maneno ya nchi jinsi yalivyo, mema ya nchi. Unapokuwa na mema ndani yako, unaweza ukaandika, Mungu anakupa mema ya nchi. Yaani ili mema ya nchi yatembee ndani yako, lazima Mungu aone mema kwenye moyo wako, aone mema kifuani kwako, aone mema nafsini mwako. Ndio mema yale ya nchi yote yanakuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nenda mkaongezeke wanangu kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda mkapiga hatua kwa jina la Yesu.
Amen.
Nenda mkafurahi kwa jina la Yesu.
Amina.
Nenda msiende kupungukiwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Msipungukiwe kiroho, msipungukiwe kiuzao, msipungukiwe kiuchumi, msipungukiwe.
Amen. Amina. Amina. Amina.
Nasikia kukubariki. Nasikia nikubariki nikuinue.
Amen.
Nasikia nikubariki nikuongeze.
Amen.
Nasikia nikubariki nikuzidishe. Nasikia ubarikiwe mwanangu, nasikia nikubariki ukawe kichwa mahali pako.
Amina. Yes.
Nasikia nikubariki ukawe kielelezo kwenye jamii yako.
Amina. Amina.
Nasikia nikubariki mazao yakazidishe kwenye shamba lako, mazao yakazidishe kwenye nafaka yako.
Amina. Amina.
Nasikia nikubariki mifugo ikazaliane.
Amen.
Nasikia nikubariki pasiwepo na tasa kwenye tumbo lako.
Amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Tumbo lako likabebe wakubwa, likabebe wakubwa tumbo lako. Nasema tumbo lako libebe wakubwa.
Yes.
Uzae wakubwa wa nchi, uzae wakubwa wa nchi, uzae wafanya biashara wakubwa, uzae wakulima wakubwa, uzae watu wakubwa, uzae wanasiasa wakubwa, uzae watu watumishi wakubwa, uzae manabii wakubwa, uzae mitume wakubwa, ukazae makubwa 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 makubwa.
Yes. Amina. Amina. Yes. Yes. Pokea. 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 Yes.
Usilie. Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
Amen.
Mungu anaenda kubadilisha ndoto zako.
Amina.
Mungu anaenda kubadilisha hali zako.
Amina.
Chochote kitakachoinua kiinuka juu yako hakitafanikiwa kuanzia leo.
Yes. Amina.
Hata kutengenezea mabaya, hata kutengenezea shida, Sitakupata kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Haitakutegea mitego, haitakunasa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kwa maana imeandikwa, meza zao zitakuwa ukiwa, zitateleza, mashimo yao watadumbukia wenyewe. Kwa maana imeandikwa, kikombe mlichochanganisha kunyweshana nyinyi mtakinywea wenyewe.
Unaoendea umebeba baraka.
Mwambie mwaka unaoendea umebeba baraka.
Mwaka unaoendea umebeba baraka.
Mwambie mwaka unaoendea umebeba baraka.
Mwaka unaoendea umebeba baraka.
Mwambie mwaka unaoendea umebeba baraka.
Mwaka unaoendea umebeba baraka.
Anasemaje?
Anasema na amri zake,
19.
anasema nazishuhudia mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Ndio. Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa uzima, kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima
Basi chagua uzima leo
ili uwe hai,
ili uwe hai.
wewe na uzao.
Nataka uwe hai kwenye biashara zako.
Amina.
Nataka uwe hai kwenye afya yako.
Amina.
Nataka uwe hai kwenye ndoto zako. Nataka uwe hai kwenye kazi yako. Nataka uwe hai kwenye uzao wako. Wewe na uzao wako. Wewe na nyumba yako. Wewe na ardhi yako. Mungu ananiambia wabariki wanangu. Nataka nifanye kitu ndani ya Shalom.
Amen.
Matajiri watatoka ndani ya Shalom.
Amina.
Magari yatapaki hapo nje yatajazana.
Amina.
Nilitamka miaka mingapi iliyopita, mmeanza kuona magari yanayopaki hapo nje.
Amina. Amina.
Sema amina kwa jina la Yesu.
Amina.
Nataka mkanunue maeneo, mkanunue viwanja, mkajenge nyumba, mkamiliki biashara, mkamiliki biashara.
Amina. Amina.
Nasema nenda ukamiliki kwa jina la Yesu. Mungu ameniambia mtumishi, watu hawafanikiwi kwa sababu hawaoni mazuri. Mimi kuna mazuri nimewapatia, nenda ukaimarike kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Nakushuhudia kwamba ni tajiri wa kesho.
Amina.
Nakushuhudia kwamba ni mfanyabiashara mkubwa wa kesho.
Amina.
Nakushuhudia umeenda kuajiri watu wa kila aina.
Amen.
Nakushuhudia hutakuwa mtu wa kawaida.
Amen.
Nakushuhudia unaenda kukutana na watu walio sahihi.
Amina.
Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu. Baraka zinakuja juu ya familia yako. Baraka zinakuja juu ya nyumba yako. Baraka zinakuja juu ya uzao wako. Baraka zinakuja juu ya nyumba yako. Baraka zinakuja juu ya ardhi yako. Pokea baraka ukashuhudie. Pokea kuinuliwa. Pokea kuzidishwa. Pokea kuongezeka. Pokea.
Simama hapo ulipo.